Yes, moja story ambayo imekwenda sana viral katika wiki hii ni story ambayo inamhusu Zuchu na Diamond, au sio? Inajulikana kwamba mara ya mwisho tuliona Diamond anasema kwamba kabla ya Ramadhani hii lazima atakuwa amemoa Zuchu. Na tunavyozungumza mpaka sasa hivi ni kwamba muda wote tu Ramadhani inaweza ikaanza. Na story ambayo iko viral sana ni kwamba Zuchu bwana ni kigang'anizi kwa Diamond Platnumz. Kwa nini nimekuletea hii? Kupitia baadhi ya peji mbalimbali za udaku ikiwemo Mange Kimambi na baadhi ya watu wamekuwa wakisema kwamba mahusiano yao ni kama yashaisha vile, hamna tena mapenzi, ila kinachoendelea pale ni kwamba Zuchu anajaribu kung'ang'ania pale alipo akiamini kwamba ndo sehemu yake ambayo anatakiwa awepo. Na ukiangalia muda mrefu toka Zuchu ametoka, amekuwa signed ya chini ya WCB, ni mtu ambaye hakukaa muda mrefu akiingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Na kama unavyojua Diamond Platnumz ni msanii ambaye ana wanawake zaidi ya watatu ambao kashazaa nao, you know. Ni mtu ambaye yuko viral, kashapiga tu, kashapiga step, na kitu ambacho hajakifanya mpaka sasa hivi ni kufunga ndoa, na kitu ambacho alo promise kwamba atafunga ndoa na Zuchu kabla ya Ramadhani kuisha. Usisahau kwamba Zuchu mamake ni Khadija Kopa, na ukizungumzia mama Khadija Kopa ni moja ya mama ambaye anaheshima sana kwenye game la taarabu hapa Bongo na tuseme Tanzania kwa ujumla, no? Na familia ya Khadija Kopa na familia ya Sandra ambaye ni mama Diamond ni familia ambayo zimekuwa rafiki sana. Ukizungumzia rafiki sana ni familia ambazo wamekuwa kama wanasapotiana, no. Kwa watu kushangaa kuona mahusiano ya Zuchu na Diamond Platnumz, na watu wengi wamekuwa wakitabiri kwamba ya mahusiano yanaweza yakadumu kutokana na ule ukaribu wa Khadija Kopa alionao na Diamond na Sandra na kwa Khadija Kopa kwamba ni mashoga, no. Kwa watu wanategemea kwamba yanaweza kawa mengi. Hapo watu wakiwa wakitabiri kwamba anaweza kufunga ndoa, atamzalia au itaenda hivi, ila imekuwa tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii na uhalisia. Zimekuwa zikivuja kwamba Diamond amekuwa akimsumbua sana Zuchu, kwamba anampiga matukio ambayo ni makubwa, no? Lakini kwa mwanaume ni vya kawaida na kwenye mapenzi ni vya kawaida. Yule ni star, anacheza movie kubwa, anakutana na mastaa tofauti tofauti, you know. Ila siku zote kwenye mahusiano kumbuka kwamba unavyoanzisha mahusiano lazima familia itaingilia, itajua, you know. Na kama mtu mzima lazima uhusishe na wazazi. Umri alofika Diamond ni umri wa kuoa, na Zuchu umri wake alionao ni wa kuoa, japo baadhi ya mastaa kibao kina Mwijaku na baadhi ya watu kibao wamekuwa wakisema kwamba pale hamna ndoa, bali kilichopo ni anatumika, na huku wanasema kwamba anang'ang'ania, japo hii kauli amekuwa akipingwa sana na baadhi ya watu ambao karibu na Zuchu kwamba sio king'ang'anizi, you know. Juzi mama Khadija Kopa aliulizwa na baadhi ya waandishi akasema kama mnamuona mwanangu mimi king'ang'anizi basi kamfuate muulize yeye, no. Stories zipo za chini chini kwamba bwana Zuchu hakubaliki kwenye familia ya mama Dangote. Hiyo ndo story ambayo inaendelea chini chini, na ni moja kitu ambacho kinafanya mpaka sasa hivi huenda kinachelewesha ndoa. Kitu ambacho kimewekea kifanya kwamba akubaliki ni kwamba ile familia ya WCB, familia ya Diamond imekuwa ikimwona kama Zuchu bado sio, hawezi kwenda kwenye ramani za kijana wao. Nazungumza hawezi kwenda kwenye ramani za Diamond Platnumz, no. Kitu ambacho kimefikia kwenda kwamba Zuchu akiwa amekuwa kama ni chanzo cha ugomvi, amekuwa ni kama chanzo cha matatizo mengi Wasafi, kwamba ni mtu ambaye anaweza akachokonoa jambo, anaweza kaanzisha ugomvi alafu akakaa pembeni. Na inasemekana kwamba kwa Diamond Platnumz, Zuchu anachokisema chochote Diamond anajaa, na akishajaa basi Zuchu yake akikaa pembeni, ujue kinachofuata hapo ni ile kutoelewana. Kwa hiyo kitu imeonekana kwamba toka ameingia basi kuna kutoelewana baadhi tofauti tofauti, kwamba kinaweza kachukua maneno kwa kayapeleka huko, na ni moja kitu ambacho familia ya Wasafi ile karibu imekuwa kama haijakibesi, haijaendana nacho, jambo ambalo limefikia tu kwamba sasa hivi Wasafi wanamtumia baadhi ya watu wa karibu wa Diamond kwamba kumdiss, no, kumtoa kwenye ramani Zuchu. Mmoja mtu ambaye anatumiwa kwamba anatumiwa kwenye hizi tumia ni kwamba Juma Lokole bwana amekuwa akitumiwa na familia ya Wasafi kuhakikisha na anampoteza Zuchu kwenye ramani, kwamba atoke kwenye leli ya kuwa na Diamond, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa hahitajiki kwenye familia ya kuolewa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo nakwambia kwamba Diamond na Zuchu mahusiano yanakaribia kuisha. Wana miaka zaidi ya 3 huko kwenye mahusiano, hatujaona ndoa, na umri unaenda, na watu wanasema kiganganizi. Na ukiangalia kweli baadhi ya matukio amekuwa akifanya Diamond na Loli na watu tofauti tofauti.
Kwa nini hakubaliki Zuchu? Je, ni mtoto 2000? Sio kweli. Hana akili? Sio kweli. Japo wanasema kwamba mdomo alionao anasemekana na mdomo ambao haujengi, unachofanya unaharibu. Kwamba Zuchu anaibomoa Wasafi, akiendelea kukaa pale Wasafi inaweza ikabomoka sana sana, kwa sababu ni mtu ambaye akichukua maneno hivi anaweza akachukua maneno alikadomomo akamwambia rejea rejea, afu akamwambia Diamond, afu Diamond akija upepo si mke wake kwa kiduwe anamwamini? No, kama anamwamini lazima amsikilize. Kumbuka Wasafi ni kampuni, ndio kitu ambacho kinapelekea mpaka sasa hivi tunaweza kuona kama ukiingia kwenye Instagram ya Zuchu kafuta baadhi ya picha ambazo alikuwa anapiga Diamond. Mara kwa mara amekuwa akipost kwamba bwana mimi naachana naye, lakini bado tunaona wanarudiana. Juzi tumekuwa na Shilole tukamuuliza vipi. Moja Shilole jibu aliweza kujibu kwamba Diamond ni kaka yake, Zuchu ni mdogo wake, Wasafi ni familia yake, na wala amekuwa akiwakubali. Maana mara ya mwisho tuweza kuona wamealikana kwenye ma-event. Siku ya Zuchu anaachia album tuweza kumuona Shilole alikuwepo. No. Na siku ya Shilole anafanya party yake tuweza kuona Wasafi wa team kama as a team. Kwa hiyo kusema kwamba yeye anatamani kuona ugomvi unaisha, mahusiano yanaendelea. Tamani kuona amani inaendelea. Kilichosema basi kinafikika. Na ukumbuke kwamba majuzi Diamond alikuwa Dodoma akiwa na Nandy kwenye ukumbi wa CCM. Tulimuona kuna video ilisambaa kwamba bwana yeye mwaka huu anaoa. Na mpaka sasa hivi tunasubiri tuone ataoa kweli au ni kweli Zuchu king'ang'anizi, au je ni kweli Zuchu ndo anayebomoa Wasafi, au ni kweli Zuchu ndo mtu sahihi kwa Diamond. Kwa nini tutamani tupate viewers, msikilizaji wetu anayetutazama sasa hivi kupitia World TV, uko wapi, uko pande gani? Mimi naitwa New. Ndoshe comment hapo. Unaona je Zuchu ni king'ang'anizi kwa Diamond Platnumz? Kama unavyojua Diamond ana chawa naye Baba Levo. Baba Levo muda wote ndio ambaye amekuwa akituvujishia siri ambazo zinatokea pale Wasafini, huenda hata ambazo watu wengine hawataki kuzitoa, lakini ni mtu ambaye kwa ule ukaribu alionao na ule brother alionao kwenye game, ni mtu ambaye amekuwa akituvujishia. Na mpaka sasa hivi tunasubiri tusikize kauli zao, tunasubiri tutamani, je, ni kuna ndoa au ni trend zinaendelea? Ramadhani inafika, anamoa kweli? Weka comment, share, like na usisahau kusubscribe. Na kupenda sana msikilizaji hapo umetutazama kuanzia mwanzo wa hii story mpaka sasa hivi. Mimi ni New story ambayo nimekuwa nimekuletea siku leo ilikuwa ni story ambayo ilikuwa inamhusu Wasafi na msu Diamond, Zuchu, Sandra na Khadija Kopa. Eti Zuchu ni king'ang'anizi, eti Zuchu ndio anayehusika kuibomoa Wasafi. Ni mmoja mtu ambaye anapeleka maneno huku na huku. Thank you. Dondosha comment hapo za kutosha.